Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2022, siku ya Ijumaa, ikiwa ni juma la pili la mwaka C wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Anyesi mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 24 aya ya 2 hadi aya ya 20. Injili yetu ni Injili ya Marko sura ya 3 aya ya 13 hadi aya ya 19. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 3 aya ya 13 hadi aya ya 19. Yesu alipanda mlimani akawaita aliyowataka mwenyewe, wakamwendea. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Akawaweka wale thenashara, na Simoni akampa jina la Petro, na Yakobo mwana wa Zebedayo, na Yohane nduguye Yakobo akawapa jina la Boanerge, maana yake wana wa ngurumo, na Andrea na Filipo na Bartolomayo na Matayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Tadayo na Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kujitambua kuwa sisi pia tumeitwa na Kristo. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunaona jinsi licha ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alikuja na mamlaka na uwezo wa kutangaza habari njema kwa wote, lakini bado aliona umuhimu wa kuwashirikisha wanadamu kwenye kazi ya ukombozi wa mwanadamu. Aliamua kuteua watu waweze kumsaidia katika kutangaza ufalme wa Mungu. Aliamua kuteua thenashara ambao alitaka awe anawatuma wakafanye kazi alizokuwa akizifanya yeye. Kwa kufanya hivyo, mpenzi msikilizaji, Bwana Yesu anatufundisha kuwa hata kama tuko mahiri kwa kiasi gani cha kushangaza wengi katika shughuli zetu, bado tu tunahitaji kuwashirikisha wengine katika utekelezaji wa majukumu yetu. Tunaalikwa tusing'ang'anie kufanya kila kitu sisi wenyewe, hata kama tunadhani kuwa tuna uwezo wa kuwapita wengine wote, bali kitendo cha kuwashirikisha wengine kinajenga umoja, mshikamano na hali ya kuheshimiana. Kitendo cha kuwashirikisha wengine kinajenga, na kitendo hicho kinaweka dhahiri ukweli kwamba kila mtu aliumba kwa lengo maalum, na hivyo kila mtu ana mchango wa pekee katika jamii. Ndiyo maana Yesu anawachagua thenashara 12 ili waweze kumsaidia kazi pamoja naye. Tunaalikwa kujitambua pia, mimi na wewe mpenzi msikilizaji, Yesu ametuita tumsaidie kazi. Swala kujiuliza, je, kazi aliyotuitia Kristo tumeweza kuifanya? Tutawezaje kuifanya hiyo kazi kama asubuhi mpaka jioni tuko baa? Tutawezaje kuifanya kazi ya Kristo kama tumezama katika dimbwi la tope la kutenda dhambi? Uzinzi wetu, uongo wetu, upampulaji wetu, ulevi, ulafi, ufisadi, yote hayo ni ya kwetu. Kweli tumetenda kazi ya Kristo aliyotuitia? Basi leo tuombe huruma ya Mungu, tumwambie Kristo tumekosa. Sasa tunarudi kutimiza kazi Uliotuitia kama ulivyowaita wanafunzi wako. Basi na sisi tuamke kwa kukimbilia sakramenti ya kitubio, tuweze kusimama na kuitenda vyema kazi aliyotuitia Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Ijumaa njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.